Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Aliye Mwenyezi amenitendea makubwa, na jina lake ni takatifu. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo Jumanne, juma la tano la Pasaka, tarehe 30 Aprili, Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Bikira Maria, Mama wa Afrika. Katika sikukuu hii, Mama Kanisa anajiunga kwa njia ya kipekee na watawa wa misionari wa mama yetu wa Afrika na kutualika kumwelekea Mama Maria ili kuonja nguvu za maombezi yake ya kimama na msaada wake katika maisha yetu. Kwetu sisi ni sikukuu inayotutayarisha kabisa kuingia katika mwezi mtakatifu wa Rozari, yani mwezi wa Mei tunaoanza hapo kesho. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 14. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 11. Ndugu wapendwa, nafasi ya Mama Bikira Maria katika maisha ya kanisa na waumini wote kwa ujumla haiwezi kupingwa. Maombezi ya Mama Bikira Maria yanatutia nguvu na kuendelea kutuimarisha kiimani. Katika somo la kwanza, tunakutana na Mama Bikira Maria anayesali pamoja na wafuasi wa Kristo. Kwa moyo mmoja alikaa nao na kusali pamoja nao. Tunamuona Maria aliyeonyesha uwepo wake katika jumuiya ya kwanza ya waamini. Uwepo huu wa mama unaendelea kuonekana katika kanisa la leo, kwani Bikira Maria ni mama wa kanisa na hivyo pia mama wa kanisa katika bara hili la Afrika. Kama mama, nafasi yake ilitayarishwa kabisa na Mungu toka mwanzoni alipokubali kumbeba Kristu tumboni, kumlea na hata kutembea naye katika safari ya Kalvari. Mama Maria ni mama anayesali nasi na pia kutuombea kwa Mungu. Ni mama anayejua mahitaji ya watoto wake na kuyawasilisha yote kwa Mungu bila kuchelewa, kama tunavyoona katika Injili ya leo, katika hafla hii ya ndoa ya Kana. Kama mama, Bikira Maria anaendelea kutambua mahitaji ya kanisa na kuwaombea watoto wake neema za Mungu. Kama mama, Bikira Maria anahusika kikamilifu katika kazi ya wokovu kupitia maombezi yake kama Malkia wa Mbingu. Kwa maombezi yake tunaendelea kupokea zawadi ya uzima wa milele. Mama Bikira Maria ni ishara timilifu ya kanisa, hasa katika bara la Afrika, anapoendelea kuunganika na waumini kupitia kwa njia ya sala, liturujia na maisha ya sakramenti. Katika bara hili lenye changamoto nyingi, Mama Bikira Maria anajionyesha kama ishara ya imani imara, tumaini na upendo wa kweli. Katika kumtambua Bikira Maria kama mama wa Afrika, tunalihusisha bara lililoitwa bara la giza na mwanga wa Kristo unaoangaza duniani kote. Mababa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikani walisema kuwa tunapomtafakari Bikira Maria, tunamkumbuka mwanga unaoletwa na mwanaye Yesu Kristo kwa watu wote. Leo kumbe tunajifunza kumkimbilia Mama Bikira Maria, kumpa nia zetu zote ili yeye azifikishe kwa Mungu kupitia kwa Kristo, kwani yeye ni mama anayetuombea kila wakati. Tunaalikwa kusali pamoja naye kama anavyosali pamoja na mitume na kanisa lote kwa ujumla. Tunaalikwa kuyaweka matatizo yote ya Afrika kwa mama, kama vile uongozi mbaya, ufisadi, njaa, mafuriko yanayosababisha maafa katika nchi tofauti kwa kipindi hiki, magonjwa, vita vya ndani kwa ndani na matatizo mengine ya kibinafsi yanayotukumba sisi. Leo hii tunaalikwa pia kuwajali wengine, hasa katika Afrika ya leo ambapo wengi tunaonekana kujali tumbo letu tu au tumbo la familia zetu tu. Tunaalikwa kujitathmini, ni kwa asilimia ngapi nimezungumza kwa niaba ya yule asiye na sauti? Ni kwa asilimia ngapi nimejali maslahi na mahitaji ya mtu mwingine, sio tu yule aliye na uhusiano wa karibu nami, bali pia yule wa mbali kabisa nami. Leo Mama Kanisa ametuwekea Rozari Takatifu kama njia ya pekee ya kuunganika na Mama Bikira Maria katika kutafakari mafumbo matakatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeyapitia yote tunayoyapitia leo na kuyashinda. Tunapoingia katika mwezi huu wa Mei, mwezi wa Rozari Takatifu, tuungane na Mama Bikira Maria katika sala kupitia Rozari Takatifu. Mama Bikira Maria anaendelea kutembea na kanisa la Afrika kupitia sala na liturujia katika kanisa na hata maisha yetu ya sakramenti. Maombezi ya Mama Bikira Maria yaendelee daima kuwa chanzo cha neema kwetu sote. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.